Sababu nyingine ya kujuta siku ya Kiyama, ndugu yangu, ni ulimi wako kutojali. Wewe kula tu nyama za watu, tuko tu kwenye mitandao, tukana huyu, fanya hivi, alghibatu wanamima, tuko tu tunasengenyana, tunatukanana, tunafanyana. Wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Utakuja kujuta kila kilma. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, anaandika tu. Wewe endelea tu, chukua maneno hapa peleka pale, chukua fitna hapa peleka pale, watu wapate kuteta. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yadkhulu jannata nammam, mtu anaotembea na namima na nini, utakuja kujuta. Watu wenzako wanamsabiha Allah, watu wenzako ulimi wao wanasoma Qur'ani, watu wenzako wanatumia ulimi wao kwa mema. Wewe tukana, ebisha, fanya huyu, fanya huyu, kila kitu, utakuja kujuta kila kilma moja. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mara nyingine kilma moja itakutoka kwa mdomo wako itamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, atakutupa mbali sana kwenye jahannam. Na mara nyingine kilma moja itamridhisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, utashangaa daraja itakayokupeleka. Sasa sisi huwa tuko tu twende tu, ulimi ni kama huna breki.